Washindi wote mlioshinda hapa bado mna safari kubwa ya kupambana walau mkoa huu uje hata na tuzo 10. Tunaweza hatuwezi? Kwa naomba jamani, tuzo ni heshima, tuzo ni baraka.
Zaidi ya washiriki 210 waliteuliwa na kura 16,011 kupitia YouTube zilipigwa na wananchi ili kupata washindi wa leo. Ndugu washiriki, niendelee kutoa wito kwa wadau wote, au niwaite wadau shupavu, kuendelea kutoa huduma bora za viwango kwa kila mdau. Eneo analoshughulika nalo alifanye kwa ufanisi na weledi zaidi ili aweze kutambulika zaidi na kupata kipato zaidi. Tayari mkoa wetu tumeupandisha hadhi na kuwa mkoa wa viwango kulingana na watu wake, kwa maana ya Wanakagera wanavyojulikana Tanzania na nje ya Tanzania. Hivyo sitegemei tena kuwa tutakuwa na watu au taasisi zinazotoa huduma chini ya viwango. Ni lazima tuwe smart kila eneo ili kuitunza brandi yetu ya Kagera.
Lakini nishukuru sana serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kusapoti sana vijana, na sasa imeanzisha wizara ya vijana ambayo nafikiri itakuwa inatoa support kubwa sana kwa vijana. Naomba tuzo iwe chachu kwenu kuboresha yale mlikuwa mnayafanya, myafanye kwa ukubwa zaidi na ubora zaidi, na iwe chachu ya kuwachachua wengine waweze kuiga kutoka kwenu.
Kilisha kundi langu kuchukua tuzo kama kundi bora la burudani mkoa wa Kagera mwaka 2025 kwenye tuzo za mdau shupavu. Kikubwa ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulikuwa tunashindanishwa na makundi mengi, lakini Mungu amebless tumeweza kushinda hii tuzo. Lakini pia tunashukuru mashabiki zetu ambao wametupigia kura za kutosha kuhakikisha kwamba tunashinda kwa kishindo. Lakini pia nipende kusema kwamba tuzo hii hapa ambayo tumeichukua usiku wa leo kama kundi bora la burudani mkoa wa Kagera mwaka 2025 ni inaenda kutujenga na kutuongezea chachu na hari ya kuzidi kupambana na kuhakikisha kwamba tunafanya kazi nzuri kwa ajili ya kuwaburudisha wateja wetu na kuhakikisha kwamba wanaendelea kutuamini na kutuchagua kwenye matukio yanayohitaji burudani. Kikubwa ndio hicho, lakini pia tunazidi kuwakumbusha vijana wenzetu kwamba sanaa ni ajira. So tujitahidi wakati ambapo tunaamua kwamba tunaenda kutafuta riziki zetu ambazo ni halali, tufanye kweli, yani tusifanye kitu kama kubahatisha au tusifanye kitu kama tunaanza tunalegalega. Hapana, tufanye vitu vizuri, tuhakikishe kwamba tunafanya vitu ambavyo wateja wetu watavutiwa navyo na kuhakikisha kwamba siku nyingine kama zinatokea tuzo kama hizi tunazidi kubeba. So mashabiki zetu tuendelea kuwashukuru na tuendelea kuomba endelee kutusupport, wazidi kutupa moyo na nguvu ya kuzidi kupambana kuhakikisha kwamba tunafanya kile kitu ambacho ni bora siku zote.
Kwanza zimetujengea uwezo wa kutambulika. Tunaamini kupitia tuzo hizi kazi zetu zitasambaa maeneo mengi sana. Yawezekana mtu ulikuwa hujulikani vizuri, lakini kwa sababu ya uandaaji wa tuzo hizi tutapata kazi za kutosha.
Haikuwa rahisi kwa sababu safari ilikuwa ni ndefu sana, lakini niweze kuwaambia tu guys au niwaambie wale vijana ambao mnanielewa na kunisikiliza. Siku zote ukiona unafanya kitu unakifanya kihalali, lakini pia kinakuingizia chochote kitu, alafu hususan kwa sisi ambao ni watu wa sanaa na nini, kiukweli unatakiwa kumshukuru sana Mungu. So mimi nawashukuru sana waandaaji, lakini pia na hii tuzo kuidedicate kwa wote ambao walinipigia mimi kura, lakini pia kwa wote ambao hata hawakunipigia pia kura, mimi nawaambia kwamba this we made it. So kwangu mimi hii tuzo ni kubwa, imeniinspire sana na itaniongezea vitu vingi sana ili niweze kufika kule ambako nastahili kufika. So ndoto zangu mbeleni, kiukweli natamani kuwa mtu mwenye kituo kikubwa cha TV, maana na wish kuwafikia wengi na wengi nikawatimizia malengo ya kile ambacho wao watakuwa na kiwish kukifanya. So
Watanzania msikate tamaa. Siku zote mwanzo huwa ni mgumu na una challenge nyingi. Kwa hiyo tusinyongonyee kwa zile challenge tunazokutana nazo. Tupambane, zile challenge ndio ziwe fursa.
Na wale wote watakaochukua tuzo hapa wanaenda kushindana kwa tuzo za kanda ya Ziwa. Ndio lengo la Holy Smile. Tumepita mkoa wa Geita, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mara, mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Simiyu. Na huu ni mkoa wa mwisho, mkoa wa sita, mkoa wa Kagera.